Seven Media mwaka 2025, moja kati ya vitu vizuri ambavyo unaweza kuvipata kwenye Seven Media ni Park Point 7. Park Point 7 ambayo inakupa majibu ya kila ambacho wewe unajiuliza, huenda umekosa majibu, ndipo ambapo Castro Dickson ama Mzee Vizuri ama Komando Kipenzi ama Tarzan anakupa majibu yote mazuri sana. Leo nafahamu unajua kitu kinachoitwa bima. Ne, tutaelezewa vizuri tu kabisa kuhusiana na kitu kinachoitwa bima. Wengi tunachukulia kawaida bima labda ya afya, bima ya magari, bima ya biashara. Leo tunataka tukupe majibu saba. Niko na Arthur pamoja na Christina, lakini sio Shusho. Karibuni sana kwenye Park Point 7. Kuhusiana na ama tukisema definition, unapoambiwa hata wakati tunasoma unaanza what is civics, bima ni nini?
Ndio. Okay. Kama alivyosema mimi naitwa Christina Hamis Lusanda and bima kiukweli ni sisi wana bima tuna tabia ya kurudisha kwenye sehemu ambayo uliopo mwanzo kama ukipata majanga. Majanga hayo yanaweza akawa ni kuunguliwa na nyumba, kupotelewa na vitu, kuumwa pia. Vyote hayo sisi wanabima tuko hapa kwa ajili ya kusaidia kurudisha katika ile hali yako ya mwanzo. Sababu imagine umepata shida alafu hauna bima.
Ya mwanzo.
Kama ulikuwa unaumwa utaingia na keshi. Kama umeibiwa vitu basi itabidi uingie mfukoni uweze kurudisha vile vitu vyako. Lakini ukiwa na bima tunafanya refund.
Arthur, kibongobongo, uelewa wako wewe kuhusiana na Watanzania kuelewa kuhusiana na bima, unaonaje hali ilivyo?
Kwa kweli Bwana Castro, hali ni ngumu kidogo. Mtaani kibongobongo bima haieleweki. Sana sana watu wanasema bima bwana ni sehemu ambayo watu wanajichukulia kule pesa zetu na hawatoi huduma. Sawa? Bima ukiangalia ki statistics kwa upande wa bongo hapa, watu wanaita, kwa wazungu wanasema penetration ratio. Yani ufahamu wa bima katika watu wale milioni 61 sasa hivi nafikiri tupo. Katika watu milioni 61 ni watu wangapi wana bima? Watu wanasema katika statistics ni 0.8%. Hiyo ndio penetration yetu.
Wenye uelewa.
Wenye uelewa na Yani sio kwenye wenye uelewa, ambao wana bima ni 0.8 asilimia.
kuhusiana na bima. Hiyo haijalishi ni afya, haijalishi ni magari, haijalishi ni biashara, haijalishi ni nyumba.
haijalishi Haijalishi. Sasa wenye uelewa wa bima is even worse. Umeona? Kwa hiyo kuna kazi inatakiwa ifanyike, na nimefurahi sana kwamba tunafanya hichi kitu ambacho tunakifanya hapa. Kumuelewesha Mtanzania wa kawaida kwamba bima ni kitu cha aina gani. Kama alivyosema Christina alivyotangulia, tunakurudisha katika hali yako ya kawaida ile uliyokuwa nayo kwanza. Ndio maana kwa mfano gari ukienda kuifanyia bima, basi watakwambia ilete hapa tuione, tuipige picha, tuiangalie ndani na nje, condition yake ikoje. Alafu utakata bima kama ni comprehensive, basi ukipata shida ya ajali aina yoyote watakurudisha pale kwenye sehemu ambayo, yani ile picha ile itarudi tena.
Okay.
Ukiwa unaumwa.
Sawa. Kabla hatujafika kwenye aina za bima, nadhani watu wengi wamekuwa wakichukulia poa swala la bima kutokana na baadhi ya bima kuwa na kuyumbayumba kwenye swala zima la hizo bima.
Naam.
Tunakubaliana mpaka?
Tunakubaliana.
Ehe. Tunaposema nimekatia bima yangu gari, yani gari yangu bima tuseme, si ndio hivyo?
Ndio.
Comprehensive.
Ndio.
Hiyo mtaniambia baadaye aina. Ni kweli kwamba narudishiwa gari kama lilivyo ama kuna vitu tunagawana, yani kuna maumivu tunagawana?
Sawa, ni swali zuri sana Bwana Castro. Bima inaangalia value ya gari kwa wakati huo iliyopata ajali. Gari yako yawezekana kuwa umeileta ikiwa kama kwa mfano ukinunua sasa hivi namba ni labda EAK. Sawa, hiyo ni gari mpya. Sawa?
Ndio.
Na value yake wewe pale umeandika ni labda tuseme ni RAV4 ni milioni 40. Sawa? Hiyo ndo value yake uliandika. Lakini kwa kipindi unapokuja kupata ajali, tumesha move, tumeenda kwenye from E, tupo sasa kwenye nini? F huko.
Kwa hiyo value imepungua. Ukiangalia ile value ya ile gari imepungua. Kwa hiyo depreciation wanasema, yani yale uchakavu unakuwa calculated pia. Nafikiri hilo ndio jambo ambalo kubwa ambalo Watanzania wanakuwa hawalielewi.
Sasa Arthur, ujanja janja kwenye bima uliosababisha Watanzania wasio wana imani na bima ulisababishwa na nini?
Naam. Okay. Cha kwanza kabisa ni elimu ya yule mtu anayeuza ile bima. Sawa? Mimi ninapokuja kukuuzia bima natakiwa niweke wazi kila kitu ambacho kipo katika policy ya bima. Mara nyingi Watanzania, namba mbili sasa hiyo, hatusomi ile policy.
Ile sera sasa.
Ile sera sasa.
Inahusiana na bima.
Inahusiana na ile bima ambayo umetaka kuichukua.
Tunakata tu kwa sababu na gari.
Tunakata kwa sababu
Tunakata kwa sababu ninategemea labda nitaumwa.
Exactly. Lakini unatakiwa usome, uulize maswali ndipo ukate. Sawa? Kwa hiyo sisi hapa pia kwa kusaidia, kwa mfano kampuni yetu, sisi kampuni yetu yetu Assemble Insurance Tanzania Limited. Sera ya kwanza kabisa ni kumuelewesha mteja kabla ya kuchukua bima. Vile vitu vyote, kuna vitu ndio exclusions. Kwa mfano, mtu atachukua bima ya afya lakini akijihusisha kwenye mambo hatarishi, akaenda leo akaingia mtaani katika group lake, akaenda wakavamia nyumba, akapigwa panga ya uso,
Haimsaidii.
Haimsaidii bima hii. Bima hii haimsaidii.
Haimsaidii.
Haimsaidii. Hiyo ni exclusion.
Ngoja sasa. Mimi nautafuta ujanja janja ulioharibu dhana ya bima.
Ndio.
Ndio huo sasa.
Sasa ujanja ujanja ndio huo, kwamba mtu ataenda atagonga gari makusudi. Sawa? Hakuna chochote hapo katikati ambacho kina, unajua itakuja investigation baadaye. Atakuja polisi, atakuja assessor, ataangalia, atasema bwana, lakini huyu alichoripoti ni hichi, kilichotokea ni hichi, tofauti. Gari iliyokuwepo
Lakini hela yangu mshachukua.
Hela tumechukua. Hela tumechukua ni ya gari gani? Ni ya gari tofauti.
Sawa. Yaani mimi chanzo cha mimi kuwa na Christina na Arthur hapa kwenye Park Point 7, nataka tu majibu, tuifute dhana ya watu kuhusiana na imani na bima.
Ndio.
Malalamiko ni mengi.
Sawa.
Tunaona watu kwenye mitandao wanalalamika pasipo kutaja hata makampuni.
Ndio.
Anakuambia mi bima ya nini? Si unanielewa?
Ndio.
Nataka tu tufumbue hiki kifumbo kwenye Park Point 7. Ujanja janja kwenye masuala ya bima ulisababishwa na nini?
Uko mwingi, uko mwingi kaka.
Naomba vitatu.
Sawa. Ndio nilikuwa naendelea kusema sasa. Kuna ile kwanza kwamba cha kwanza cha kawaida kabisa ni kwamba elimu ya bima haipo.
Haipo, moja hiyo.
Hiyo ni moja. Sawa.
Mbili.
Mbili, kuna mjanja yule ambaye anatengeneza kwa sababu anajua kabisa nitalipwa. Anajua polisi yake inamlipa milioni 40 labda gari ikipata write off. Anaitengenezea mazingira fulani ya hiyo kitu kufanyika. Huo ni ujanja ujanja ambao unakwenda kuharibu.
Ndio ulioenda kuharibu.
Bima sasa naye anakuwa sasa ili nisije nikapigwa lazima niweke vipengele vya kuniprotect against vitu kama hivi. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vipengele vikiwepo katika policy vinamsaidia yule ambaye aliyeikatisha ile bima, so aliyetoa ile bima, protection yake, kwa sababu lazima tuprotectiane. Sisi tumesema bwana, gari yako hii ikiharibika kutokana na ajali ambayo imekuwa caused by wewe ukiwa ndani ya utimamu wa akili yako, tutakulipa.
Okay.
Sawa, ikiwa ni accident tutakulipa. Lakini siku hiyo umekwenda umepiga vyombo we, umeenda umegonga watu wanne watano.
Kwa nini mzingatie nimepiga vyombo wakati nimewalipa?
Sasa ile ni policy. Umeona tusome.
Tunarudi kwenye policy.
Kwenye policy.
Sera.
Sera ni kwamba hutakiwi kuwa uko intoxicated au under the influence.
Okay.
Umeona? Wewe mwenyewe ndio unatakiwa uwe ni dereva. Kama una dereva mwingine anaendesha hii gari, mweke hapa tumjue, weka na kitambulisho chake.
Unamwandika.
Unamwandika pale.
Sawa.